Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil amin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim bi jami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man walah fi kulli lahzatin abada bi kulli lisanin li ahli al-ma'rifati billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadiri ma'a man salla alayhi fi kulli zamanin wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli an. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika darasa yetu sampuli ya wanaolinganiwa, tukiwa twamzungumza mtu sampuli ya sita, nao ni watu wanaojulikana kwa jina la al-atba'. Na al-atba' ni wafuasi, na tumewagawanya sehemu tatu. Sehemu mbili tumewazungumza, sehemu moja ndiyo iliyobakia. Tumewazungumza watoto kwa wazazi wao na tumewazungumza wake kwa waume zao. Leo tuingia katika sehemu ya mwisho, watumwa kwa mabwana zao. Na katika sehemu hii, pamoja na kuwa waliokusudiwa ni watumwa waliomilikiwa, lakini kadhalika hawatoki wale ambao ni wafanyi kazi ambao wameajiriwa na wale ambao tuweza kuwaita ni mabosi wao. Watuambia kuwa miongoni mwa mambo ambayo yakokotezwa na ambayo ni muhimu katika haki za watu kama hao, baada ya kutekeleza haki ya Mwenyezi Mungu zilokuwa za lazima katika shingo zao, ni kuwatii wale ambao ni wamiliki wao, wale ambao wamewamiliki wao ni lazima wawatii, wawatekelezee yale ambayo yamepasa katika shingo zao. Kama vile kwa wale ambao wamewamiliki pia kuwatekelezea wale wamilikiwa katika haki zao za kibinadamu, pamoja na kupatiana na saha na kukumbushana na kulekezana, kwa sababu wote hawatoki katika sifa ya ubinadamu. Ndani ya Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malipo makubwa kwa yoyote ambaye ataweza kuitekeleza haki kama hiyo. Na katika jumla za hadithi ambazo zimepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume akisema al-mamluku alladhi yuaddi haqqa rabbih ta'ala wa haqqa sayyidihi yu'ta ajruhu marratayn, mmilikiwa ambaye atatekeleza haki ya Mola wake na haki ya bwanake ikiwa ni mtumwa, ama mfanyikazi ambaye atatekeleza haki ya Mola wake na haki ya yule aliyemwajiri, sawa awe ni mfanyikazi wa nyumbani ama awe ni mfanyikazi wa katika maofisi, katika makampuni, ambaye atatekeleza haki ya Mola wake na atatekeleza haki ya yule aliyemwajiri, basi huyu atapatiwa malipo yake kesho siku ya Kiyama marratain, mara mbili. Ndipo pale Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu arda asema, lau si haji na jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu na kumtendea wema mamangu, basi mimi ningelitamani niwe mtu ambaye nimemilikiwa. Akikusudia kwa hilo thawabu kubwa ambazo zapatikana kwa mtu ambaye amemilikiwa na malipo anayoyapata kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ilivyokuwa yapasa kwa aliyemilikiwa kutekeleza haki ya Mola wake na kutekeleza haki ya aliyemmiliki, kadhalika yapasa kwa mmiliki awe atatekeleza haki ya yule mmilikiwa, toka kumvisha, toka kumlisha, na wala asimkalifishe na kazi asiyoiweza. Iwapo mtumwa hakuna ama watumwa hakuna kwa zama hizi, basi itakwenda lugha hii kwa wale ambao wamewaajiri watu, wale ambao wameajiri wao ni mabosi katika maofisi ama katika majumba ama katika makampuni, walichunge sana hili la kuwakalifisha wafanyikazi wao kwa kazi wasizoziweza, wala kutoa matusi, wala kutumia mkono kuweza kumpiga ama kumtia dosari katika mwili wake. Na wakati itakapokuwa bwana ahitaji kumtia adabu mtumwa wake ama kutiwa adabu mfanyikazi, ambayo itapelekea kuweza kuingia adabu na kutengea na kunyoka katika dini yake ama katika haki ya ule utumishi ambao umemlazimu kwake, basi sheria yatuambia iwe ni kwa njia ambayo itakuwa inao usahali kiasi fulani, sio njia ambayo itakwenda kupita kiasi mpaka ikawa ni masala tena ya mivutano na kushtakiana na kuonyesha kwamba ubinadamu ulikosekana katika kipindi kama hiki. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliulizwa, kam yu'fa 'anil mamluki fi kulli yawmin, mmilikiwa kwa siku atakiwa asamehewe mara ngapi? Yani wewe una mtumwa wako akikukosea kwa siku moja watakiwa umsamehe mara ngapi? Ama una mfanyikazi wako akikukosea kwa siku watakiwa umsamehe mara ngapi? Faqal, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akasema akijibu, 70 marra, wakati atakapokukosea kwa siku moja yatakiwa umsamehe mara 70. Yani mara 70 wewe uwe wamsamehe yule ambaye ni mfanyikazi wako. 70 marra. Na neno 70 marra katika sharia huja mara nyingi, utaona katika Qur'ani, hata katika ahadithi, hata katika lugha, hata katika mazungumzo ya watu, 7 na 70 yatumika mno, na makusudiwa huwa si 7 kamili wala si 70 kamili, ni kuonyesha ni mara nyingi. In tastaghfir lahum 70 marra, ukiwasamehe, ukiwatakia msamaha mara 70, falan yaghfir Allahu lahum, bimaana hata zaidi na zaidi na zaidi. Haikusudiwi yani bidhabti exactly ile 70 ama hisabu yenyewe ya 70, bali ni neno la kinaya la kuonyesha kwamba mara nyingi wakati mtumwa akikosea ama mfanyikazi wako akikosea, watakiwa umsamehe mara nyingi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alimwambia mfanyikazi ambaye alifanya taksiri katika jambo fulani, akamwambia, laula khawfu alqisasi la auja'tuka bihadha siwak, lau sikuchelea qisas ambacho kitatukuliwa siku ya kiyama, basi ningelikutia adabu, ningelikuumiza kwa hunu mswaki wangu, yani ningelikupiga nikakudunga ama nikakutandika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam hapa aonyesha kuwa kile kichapo na ile adabu na yale matusi na ile dharau utakaomfanyia mtumwa wako ama mfanyikazi wako, basi elewa kuwa ikiwa haikuenda sambamba na haki yake na kiasi chake, pana kisasi siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea. Yani pana kisasi, ni lazima utachukuliwa katika hiko kisasi uweze kulipwa. Katika jumla ya haki ambazo ni lazima umfanyie ni kumlisha kama tulivyozungumza, na kumvisha, na usimkalifishe katika kazi asiyoiweza.
Alayhi salatu wasalam akisema, hum ikhwanukum, hawa mliomiliki, hawa mliowaajiri, hawa ambao ni wafanyikazi wenu, ikiwa hakuna utumwa basi muelewe kwamba ni ndugu zenu. Malakakumullahu iyahum, Mwenyezi Mungu amewamilikisha nyinyi wao. Walau shaa, lau Mwenyezi Mungu angalitaka, la malakahum iyyakum, angaliwafanya wao ndio wamiliki wenu, yani wao ndio mabwana, nyinyi watumwa. Faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma yakul walyulbisuhu mimma yalbas, yoyote ambaye atakuwa nduguye yuko chini ya mkono wake, amemmiliki ama yuko chini ya mkono wake, ni mfanyikazi wake, basi ajaribu kumvisha kile anachovaa na ajaribu kumlisha kile anachokula. Wala yukallifuhu min al-amali ma yaghlibuhu, wala asimkalifishe na kazi ambayo itamlemea. Fa in kallaftumuhum, mkati mutakapoamua kuwakalifisha katika kazi ambayo mwaona itawalemea, basi faa'inuhum, wasaidieni. Wala tuadhibu khalqa Allah, wala musiwadhibu viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo ambayo aliyemilikiwa ni lazima ayachunge ni kukimbia kwa bwanake, kwa yule aliyemiliki. Ama ikiwa tutazungumza kwa lugha ya mfanyikazi, basi ni kutoacha kwenda katika kibarua chake, kazi ambayo ameajiriwa. Imepokewa makemeo yaliyokuwa makali kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, wakati mtumwa akikimbia kwa bwanake, na haitoki pia maana ya kuwa mfanyikazi atakapokosa kwenda katika kibarua ambacho alipwa katika kibarua kama kile basi na udhuru wowote, basi yule mtumwa aliyekimbia kwa bwanake, lam tuqbal lahu sala, hakubaliwi hata sala atakayo iswali. Katika mapokezi mengine yasema faqad kafara hatta yarji'a ilayhi, atakuwa amekufuru, bimaana amekanusha wema mpaka arudi kwa yule aliyemmiliki. Na mtumwa yote ambaye atafariki katika kukimbia, basi ataingia motoni hata kama atauliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtumwa yote ambaye atakimbia kuwakimbia waliomiliki, basi huyo amekufuru mpaka arudi kwake yeye. Al-Allama Ahmad ibn Hajar al-Haytami rahimahullah anavyotuelezea Imam Sayyidi Abdullah bin Ali bin Muhammad al-Haddad katika kitabu chake Ad-Da'watu Tamma, asema al-Imam Al-Allama Ahmad ibn Hajar al-Haytami ametaja katika kitabu chake Az-Zawajir an Iqtiham al-Kaba'ir, akataja mapokezi aliyoyanukuu ama yaliyonukuliwa kutoka kwa al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah kutoka kwa Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anha, asema Sayyida Aisha anna rajulan qa'ada bayna yaday Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam faqala inna li mamlukaini yakdhibunani wa yakhununani wa ya'sunani wa ashtumuhum wa adribuhum fakayfa ana minhum ya Rasulullah, mimi na watumwa wawili ambao wanizungumzia urongo na wananifanyia khiana na wananiasi, hawanisikilizi, na mimi nawatusi na watukana na nawapiga wachapa. Vipi mimi na watumwa kama hao? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akasema, idha kana yawm alqiyama yuhsabu ma khanuka wa asauka wa kadhabuk, ikiwa siku ya kiyama imefika, wao watafanyiwa hisabu kwa ile khiana waliokufanyia na kule kuasi kwao walivyokuasi na ule urongo waliokuzulia. Fa in kana iqabuka iyahum biqadri dhunubihim kana kafafan la laka wala alaik, ikiwa kule wewe kuadhibu wao ni sawa, ni kwa kiasi cha madhambi yao walioyafanya, itakuwa hakuna mazito, yani hakuna ubaya kwako wewe wala hakuna mazuri kwako wewe, itakuwa imepita. Wa in kana iqabuka iyahum fawqa dhunubihim iqtussa lahum minka alfadlu, ikiwa kule kuwatesa kwako imezidi zaidi ya ile makosa yao waliyofanya, basi ile nyongeza utachukuliwa kisasi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumwambia yule bwana maneno hayo, yule bwana akakaa kando akawa alia mpaka sauti ikatoka ya kilio chake. Mtume Muhammad akasema, ama taqra'u qawla Allahi ta'ala, kwani wewe husome neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka wakati aliposema wanadha'u almawazina alqista liyawm alqiyama, tutaweka mizani kwa uadilifu kwa ajili ya siku ya kiyama, ama katika siku ya kiyama. Wakafa bina hasibin, na yatosha kuwa sisi ndio tutakaowafanyia watu hesabu. Yule bwana akasema, ya Rasulullah, ma ajidu li walahum khairan min mufaraqatihim ushhiduka annahum ahrar. Ya Rasulullah, ikiwa hali kama hii ambayo ni mzito siku ya kiyama, naona mimi sina makhraj, sina njia kwa watu kama hawa kupata salama ya siku ya kiyama ila ni kuwaacha huru, na mimi nakushuhudisha ya Rasulullah, nimewaacha huru watu kama hao. Miongoni mwa adabu ambazo zatakiwa mtu azichunge katika jumla ya wale ambao ni wenye kufuata ama wenye kufuatwa, miongoni mwao ni walimu wanaosomesha. Walimu wanaosomesha ni katika jumla ya matubuina wanaofuatwa, lazima haki zao zipatie kipaumbele. Al-Imam An-Nawawi ametaja katika kitabu chake At-Tibyan maelezo mazuri katika adabu za anayesoma pamoja na mwalimu wake katika mwisho wa mlango wa 4, kama vile Al-Imam Al-Ghazali alivyotaja katika Bidayatul Hidayah, sehemu ambayo ni mzuri na yatosheleza kwa mtu atakayesoma. Wakati ikiwa una mwalimu wako, basi wewe ni tabi, yule mwalimu ni matbuu, wewe ni mfuasi, yule mwalimu ni mwenye kufuatwa. Vipi utaweza kuitekeleza haki yake? Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyezungumza akisema kuwa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye ataisomesha Qur'ani na baada ya yeye kuisoma, yani yeye ameisoma Qur'ani kisha akaisomesha. Katika kifungu hiki cha al-atba', wenye kufuata, kufunga mlango wa maelezo ni kwamba kila yule ambaye atakuwa yuko chini amfuata mtu, na kila yule ambaye afuatwa, basi hawatoki katika watu sampuli hii ya sita tunawazungumza. Pamoja na kuwa tumewagawanya sehemu tatu, ni watoto ama vijana kwa wazazi wao, na wake kwa waume zao, na watumwa kwa mabwana zao, lakini kadhalika ni kila yule ambaye ni tabi kwa matbu'i wake, yule ambaye ni mfuasi kwa yule anayemfuata. Kwa hivyo mwanafunzi kwa mwalimu yaingia, maamuma kwa imamu wake waingia hapa, wafanyikazi kwa walio waajiri waingia, mkubwa ama wadogo kwa wakubwa zao waingia. Baina tabi' na matbu', baina ya mfuasi na anayefuatwa, pana haki lazima watu wazichunge, wa ila utaingia katika makemeo makali ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyezungumza katika ahadithi nyingi yanayoonyesha ya kuwa atakayepoteza haki ya mfuasi wake, ama mfuasi atakapopoteza, ama anayefuatwa matbuu atakapopoteza haki ya wanaomfuata, na wanaofuata wakapoteza haki ya wanaomfuata, basi pana makemeo makali ya kesho siku ya Kiyama, na uchache wake ni kisasi ambacho kitaweza kusimamishwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kutekeleza haki za tunaowafuata, na wawezeshe wale wanaofuatwa kutekeleza haki za wafuasi wao.
Ili tuweze kufaulu katika dari dunia na katika barzakh na kesho siku ya kiyama. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atulinde, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Insha Allah Taala tutaingia katika darasa itakayofuata, sampuli ya 7 katika jumla ya watu sampuli 8 wanaolinganiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie kila la shari, atuegeshee kila la khairi, atupe duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.